Umliliaye Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti.
Ndugu zangu, salamu za pole katika misiba ni salamu za kupeana faraja. Kila mmoja anatambua tu katika safari moja, na padri ametueleza hapa, duniani tunapita, lakini tunapita tu. Kila mmoja anahitaji kutafakari katika kile anachokifanya katika maisha yake.
Ndugu yetu marehemu ni mfano mmoja wao. Huyu alipata umaarufu baada ya kupata nafasi ya ubunge kuingia bungeni, lakini alitumia vizuri sana nafasi yake. Alikuwa jasiri, alikuwa anajiamini, alikuwa na msimamo wa kuikosoa serikali bila hofu, bila woga, kwa kujua kufanya vile anawatetea watu wa jimbo lake na watu wa taifa lake.
Kama mwanamke kupitia chama changu, naungana na mwanamke mwenzangu, tuna majonzi makubwa kwa sababu mwanamke akifiwa ni sisi wote tumefiwa. Nilivyopata habari za msiba huu, nilijisikia nimepoteza mtu wa muhimu sana kwangu, kwa sababu aliniita dada nami nilimuita kaka.
Wa chama cha walimu tumepokea kwa masikitiko makubwa kufikwa na msiba wa ndugu yetu Bilago ambaye kimsingi alikuwa mmoja kati ya viongozi wa chama cha walimu na kama katibu wa chama cha walimu mkoa wa Mbeya kabla hajapata nafasi ya kuwa mmoja kati ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kila mwanadamu hapa duniani ana umuhimu na wajibu na nafasi yake ya kutekeleza. Marehemu amemaliza safari yake, lakini ametekeleza mengi kama mliotangulia mlivyosema.
Kifo huwa ni ukamilifu wa ubinadamu wetu, na kifo ni kipimo cha unganiko la jamii yetu. Kwa tunapohudhuria kwenye msiba au shughuli hii ya mazishi, au wengine wanapenda kusema maziko, tunatakiwa tushikamane na wanaokuwa na jukumu bora kabisa la kumzika mpendwa wao ni wale ambao wamekuwa wakihusiana naye kinasaba.
Lakini niombee sana familia marehemu, Mungu aijaze subira, awape ujasiri wa kukabiliana na pengo kubwa na kubwa sana lililoachwa na ndugu yetu Bilago.